Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. Sisi wajibu wetu kuletea stori zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuhakikisha tunakujuza ili upate kuenjoy kabisa. Lakini katika story ambayo tunao katika siku hii leo ni story ya Jacqueline Wolper ambaye ameweza kufunguka live na kudai kwamba mwanamuziki ambaye kiukweli ambaye yeye akipenda anapenda kwelikweli, lakini pia anajua kupenda. Ameamua kumtaja msanii Harmonize, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki. Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, anaimba fresh, lakini pia amejipatia mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia sana kazi zake kutokana na ubunifu wake mkubwa sana ambao anaufanya. So Jacqueline Wolper kipindi hicho cha nyuma amewahi kudate sana na Harmonize ambao mapenzi yao yalidumu kabisa, walikuwa na enjoy licha kwamba kuna tetesi za chini chini, walikuwa wanasema oh, Harmonize anadate na mwanadada ambaye ni mkubwa kiumri ambaye anamzidi, lakini yeye hakujali kitu hicho. Jua mapenzi bwana, ukishampenda mtu masuala ya ukubwa, hata mambo yao unakuwa uyaoni kabisa. So tetesi zinaenda sana mtaani, Harmonize anachokifanya anazingua kutokana na kudate na mtu mkubwa ambaye anamzidi kiumri, lakini yeye hakujali chochote kile, aliendelea kudate naye. Lakini pia alikuwa anaendana kutokana na mapenzi jinsi ambavyo walikuwa yameshine, lakini walikuwa wanaendana kweli kweli, raha kabisa, akawa anapata raha mstarehe, mambo yalikuwa ni moto kinoma noma yani. Lakini hatimaye kadri walivyoendelea kudate, lakini hatimaye ndo hivyo maana mapenzi ndo hivyo anabadilika, hatimaye akaja akaachana. Lakini Jacqueline Wolper ameweza kufunguka mwenyewe. Wolper amefunguka na kufunguka kabisa akidai kwamba katika wanaume ambao wanapenda sana, wanajua kupenda kinoma noma, lakini pia wanajua kukea. Ameamua kumtaja Harmonize kwamba ni mwanamuziki mmoja wa kwanza ambaye anajua sana kupenda, lakini pia anajua kukea. Yani Harmonize akipenda amependa kweli kweli. Ndio hiki kitu ambacho kilitokea tu hata kwa upande wa Kajala. Tunaona Harmonize mpaka kuna wakati mwingine wakati anamlilia anamuomba msamaha Kajala, kuna wakati mwingine mpaka alikuwa anadondosha chozi, analia kabisa, machozi anamtoka kidume huyu mbavu kidali hiki kilikuwa kinalia kinatoa machozi yani kwa kuomba msamaha kwa upande wa Kajala. Kwa hiyo hapo alikuwa amekufa ameoza kinoma noma kwa upande wa Kajala, alikuwa amekufa ameoza, kwa alikuwa anampenda sana sana, yani alikuwa anampenda sana, lakini hatimaye ndio hivyo mapenzi yao ya kudumu, akaamua kuachana hivyo tena. Lakini hatimaye Jacqueline Wolper ameweza kufunguka akidai kabisa Harmonize ni msanii ambaye anajua kupenda, lakini pia anajua kukea. Akaongea kwa kumaanisha kabisa, akiwa anamaanisha kutoka moyoni kabisa kwa hiki kitu ambacho ameweza kukiongea Wolper akimsifia sana Harmonize. Yes, watu wengi wanafahamu kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye anapenda sana wanawake ambao wamejalia, wamefungasha mizigo hivyo. Wanajua wanawake wengi wenyewe wanajua kwamba Harmonize anapenda sana wanawake ambao wamejaliwa, ni wana mizigo mikubwa nini, wamejaliwa hivyo yani. Wanajua sana wadada hao kwamba Harmonize yeye ndio pigo zake ambazo anazipenda. Lakini pia sasa Wolper yeye hakuweza kujificha wala kujizibaziba wala ameshindwa kujizuia, akaamua tu kufunguka tu kuweka wazi bwana Harmonize anajua kupenda na akipenda kweli kweli anapenda kweli kweli yani. Ndio hicho kitu ambacho ameweza kuweka wazi, na ni kweli Harmonize akipenda amependa kweli, hasa mizigo yani. Yani kwa ni mwanadada fulani ambaye umefungasha mzigo, Harmonize pale huchomoki yani, akawa amekupenda amekupenda. Tunaona hata Harmonize baada ya kuachana na Kajala alichoamua kufanya, ameamua kwenda kudate na Posh Queen, mpaka sasa hivi tena anadate anaishi. Tunaona bado tena mtu ambaye anadate naye tena mpaka sasa hivi ni mtu ambaye amefungasha, ambaye ana mzigo mkubwa. Kwa hiyo ndio pigo zake Harmonize, yani za kupenda wanawake ambao wamejazia, wanawake ambao wamejaliwa, yani na maumbile makubwa. Yeye ndio pigo zake ambazo Harmonize anazipenda kinoma, yani anapenda sana wanawake ambao wamefungasha. Ushe kumuona wewe, fikiria tu, ushe kumuona Harmonize akidate na mwanamke ambaye ni modo piskali modo modo hivi, hata kama ipo basi itakuwa ni mara chache sana, lakini Harmonize pigo zake ambazo anazipenda sana, anapenda sana wanawake ambao wamefungasha, ambao wana mizigo mikubwa sana, ni yeye ndio pigo zake ambazo Harmonize anazipenda. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho alikifanya kwa upande hicho ndio kitu ambacho alikifanya kwa Wolper. Ndio maana Wolper ameamua kufunguka kabisa bila kujizuia, akimsifia Harmonize kwamba ni mwanamume pekee ambaye ni pekee kweli kweli, anajua kupenda na akijua akipenda ana care, anajali, ana respect. Ndio hicho ameweza kumsifia sana. Na story hii pia baada ya Wolper kuweka video yake akiongea hivyo imeweza kupata wafuasi wengi, ameweza kuangalia sana na akiwa anajaribu kuprove, lakini pia ameweza kuprove na amehakikisha kabisa kitu ambacho kimeongeleka ni kweli. Mwanamuziki huyu anapenda sana na akiamua kupenda anapenda kweli kweli na anakea. Mpaka sasa hivi ametulia katika ndoa yake na Posh Queen, wanaishi tu fresh, maisha poa tu. Posh Queen naye amefungasha mzigo anao mkubwa nini, amejaliwa, ameumbika, ndo hivyo. Yeye ndo pigo zake Harmonize. Kwa hiyo ndo hivyo Wolper ameamua kufunguka kabisa kidai hivyo, akiongea hivyo, akimsifia Harmonize. Inawezekana labda Wolper naye sasa hivi anatamani tena Date na Harmonize licha kwamba sio rahisi hivyo, labda inawezekana labda make mapenzi yanabadilika, inawezekana hizo inawezekana ndo kiki anatamani labda kudate naye tena Harmonize. Wewe una maoni gani kwa hiki ambacho kimeweza kuongeleka? Tuma maoni yako, tuma comment yako hapo na tutaipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kusi tu anyway, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali anyway, ili siku zote uendelee kuenjoy maburudani. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba, na hii ni Sam Media.